Habari za mchana ndugu zangu wanahabari, na karibuni kwenye mkutano huu kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC namba 183 utakaochezwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira saa 1 usiku. Mchezo huu ni kati ya Simba Sports Club ambao ni wenyeji kutoka hapa mkoani Dar es Salaam na KageraSugar ambao wao wanatokea mkoani Kagera. Mkutano huu tunaenda kuzungumza na makocha pamoja na manahodha wa timu hizi mbili wakielezea maandalizi yao kuelekea mchezo husika, na kwa kuanzia tupo na kocha msaidizi wa KageraSugar Buberwa Bilkes, lakini akiwa ameambatana na nahodha Faisal Nassor ambao kwa muda huu sasa wanaenda kupata nafasi ya kuzungumza na wapenzi wa ligi kuu ya NBC kuelekea mchezo huo wa kesho. Karibu kocha Buberwa, zungumza kuelekea maandalizi yako na mchezo husika kwa ujumla.
Ya, asante sana. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu alitujalia kufika siku hii ya leo, kwa maana si kwa ujanja wetu, kutaka kwake. Na pili kumshukuru kwa sisi kama timu KageraSugar Football Club kwa safari kidogo ndefu. Ni kipande ukiangalia tumecheza game juzi tarehe 7 Geita, takriban siku mbili, jana tarehe 9 za kufika mjini Dar es Salaam. Na kitu katika upande wa mchezo mpaka maandalizi yetu ya mwisho jana, squad nzima kwa maana timu nzima wote vijana wako sawa, morale mood iko safi, wako tayari kwa mchezo wa kesho. Na kwa taarifa ya daktari niseme timu wachezaji wote wako safi, hakuna mwenye matatizo yoyote, na tuko tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Simba, na tunatambua umuhimu huo. Tunatambua umuhimu wa game hiyo, na tunajua ukubwa wa Simba. Simba ni timu kubwa, tunaheshimu, ni timu ambayo kidogo ina ukomavu, kwa maana timu ambayo naweza kutumia lugha nyingine kwamba ishapambana mapambano makubwa, lakini sisi kama KageraSugar tumejipanga, tuko tayari na hakuna tunachohitaji katika mchezo huo inshallah kesho zaidi ya point 3.
Asante mwalimu, na sasa ni nafasi yenu kuuliza maswali na nitakaribisha maswali matatu kutoka kwenu. Karibuni kwa maswali, kuna kipaza sauti kipo huko. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Karibu.
Mwalimu, katika michezo 11 ambayo mmecheza away, minne mmetoa sare, minne mmefungwa, mitatu pekee mkishinda. Mnaingia kwenye mchezo wa kesho mkizitaka alama tatu ama walau tu mpate alama moja, kwa sababu kwenye msimamo hamko vizuri.
Ya, nimesema kwamba kwa hali ya vijana ilivyo na umuhimu wa mchezo, na ukiangalia ligi kidogo ilivyo tight na ilivyobana, ni kwamba ni game ambayo inahitaji point, kwa maana ya kuhitaji matokeo. Na ukiangalia sisi kwa rekodi, ukimtoa Yanga, timu inaongoza kwa rekodi nzuri kwa mechi za ugenini ni KageraSugar. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio nakwambia kwa hali ya vijana morali, hakuna tunachohitaji zaidi ya point 3 katika game hiyo ya kesho inshallah.
Swali la pili. Swali la pili wanahabari. Mwalimu, wakati wanahabari wanaandaa swali la pili, zungumza na mashabiki wa KageraSugar kuelekea mchezo wa kesho, then tutapokea swali la pili.
Ya, nipende tu kusema kwamba tuko mbali kidogo ya kilomita, kwa maana tuko Dar es Salaam, lakini mashabiki nasema tuko nao kwa pamoja popote pale walipo, hata kwa dua inaweza kufikia. Lakini naweza kusema tu kwamba tumekuja tumejipanga kiufundi, tuko ugenini na kila game sisi tuna game plan yetu kwamba ugenini tutacheza hivi, nyumbani tutacheza hivi. Lakini kwa game ya kesho wawe na imani na sisi kwamba tuko ugenini, tunajisimamia sisi kama sisi huku, lakini imani hata hapa Dar es Salaam wapo mashabiki wa KageraSugar Football Club. Kesho waje washangilie timu yao ambayo niseme tu kwamba ina mwendelezo mzuri kwa mechi za ugenini na nyumbani. Na ukiangalia hata rekodi ya hizi mechi kama 4-5 hivi tulifuliza kukiwa na matokeo mazuri, isipokuwa game moja tu ya juzi ya Geita ambayo haikwenda sawa. Lakini sisi swala nilionao tuna kauli mbiu yetu kwamba kwa maana ni mwendelezo. Tuna mwendelezo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwamba kwa sababu tuna malengo katika msimu huu, kuna malengo tumejiwekea ya kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo huwezi kufika kule kwa mashindano ya kimataifa Bila kupata pointi katika, na kupata kwake pointi katika mechi hizi ambazo zinakuwa mbele yako. Mechi nyingine, mechi ambayo iko mbele yetu niseme ni dhidi ya Simba kesho, japo tutatambua umuhimu ukubwa wa hiyo timu, lakini hakuna namna yoyote, tunahitaji pointi tatu tu kesho.
Tuendelee, swali hapo.
Naitwa Dizo Kliki kutoka Sport Extra. Mwalimu, mechi yenu ya mzunguko wa kwanza mliweza kupata ushindi na mnakuja kukutana nao mara ya pili ni kwa Mkapa. Unadhani hesabu kubwa mbali na kwamba ya kufikiria pointi tatu, mnadhani ni wapi ambapo mtaweza kuwadhibiti wapinzani wenu?
Labda tu nipende kusema tu kwamba kwenye swala la matokeo, mpira huwa hauna historia. Mpira ni wakati uliopo, na huwa napenda kutumia sentensi hiyo kwa maana unakuwa umejiandaje katika wakati huo. Matokeo ya mechi ya kwanza tulijiandaa, ndio nakwambia kwamba tuna game plan zetu kila game, maana nyumbani na ugenini. Mechi ya kwanza tulijiandaa, tunajua maandalizi tuliyofanya, tukapata ushindi. Kwa hiyo na game hii tutaingia, kuna mipango tumefanya, kwa maana kuna maandalizi mazuri tuliyofanya, na ndio maana nakwambia kwa hali ya vijana mpaka leo asubuhi ukiwaona ni kwamba itakuwa ni swala tu la mwendelezo, kwamba pale tulipoishia inawezekana tukasogea tukaendeleza pale pale kwa pale tulipokuwa tumeishia katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club.
Swali la ziada moja. Yes, karibu.
Ubora wa Simba wanapokuwa katika uwanja Taifa ni kutanua uwanja. Kagera mliwabana na mkafanikiwa kupata matokeo. Mna game plan tofauti ama mtabana pia?
Yeah. Nipende kusema tu kwamba unajua siku zote ukiwa unacheza na adui wakati mwingine usimpe mbinu. Na hii ni game haijachezeka. Ndio maana nikakwambia tunayo game plan. Kama ulifuatia mchezo wetu wa kwanza utakuwa uliona tulicheza vipi. Kwa hiyo na kesho kuna style nyingine tutakayoingia nayo. Ndio maana nikakwambia ugenini tuna style ya kucheza ugenini, tuna style ya kucheza nyumbani. Wewe kesho tu njoo kama shabiki ushuhudie pale. Utapata kitu fulani mara kwa mara kutaka kujifunza zaidi. Lakini siweke wazi mbinu kwa sababu si unajua wanacheza mambo ya upinzani zaidi.
Asante sana. Na sasa tubadilishane viti ili nahodha na yeye aweze kuzungumza. Karibu Faisal, ni wakati wako sasa kuzungumza na mashabiki kwa niaba ya wachezaji wenzio juu ya namna mlivyojiandaa kwenda kuivaa Simba Sports Club kesho.
Asante sana. Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutuamsha salama na kufikisha mahali hapa salama. Sisi kama wachezaji naamini tulipokuwa tunafanya mazoezi tumejitahidi sana katika mazoezi, tumefanya kazi. Kwa hiyo imebaki sisi kuchukua yale ambayo wametupa walimu katika mazoezini kuhamishia katika mechi, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kutimiza malengo yetu ya kuweza kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho.
Asante nahodha msaidizi, na sasa niwakaribisheni wanahabari kwa ajili ya maswali. Karibuni kwa maswali. Mpe kipaza sauti.
Kwa namna ambavyo Kagera na timu zingine za chini kuanzia nafasi ya 4 kuendelea kushuka chini huwa zinacheza tofauti kidogo na Simba na Yanga. Kama wachezaji huwa mnaambiana nini kuelekea katika michezo hii? Kwa sababu performance pia huwa inakuwaga tofauti kabisa na game zingine, labda mkutana na Geita na nani, lakini ukicheza na Simba inakuwa mchezo wa tofauti kidogo.
Sisi kama wachezaji kila mechi kwetu tunahitaji kupambana tuweze kupata pointi tatu, sio mechi ya Simba na Yanga tu. Mechi yote iliyokuwepo katika ligi tunahitaji kupambana tuweze kupata pointi tatu. Kwa hiyo ila mechi inapokuja mechi kama Simba na Yanga, kutokana na ni timu kubwa na ambayo ni timu ambayo watu wengi wanaangalia na wanaweza kuonekana pale. Kwa hiyo hicho kinatujenga sisi kama wachezaji kuongeza juhudi zaidi kuweza kupata ushindi katika mchezo.
Asante. Swali la pili. Swali la pili. Wakati tunasubiri swali la pili, zungumza na wewe na mashabiki wa KageraSugar, unawaambia nini kuelekea mchezo wa kesho?
Na waahidi washabiki wetu waendelee kutusapoti kwanza, kutokana na sapoti yao ni muhimu kwetu. Vile vile kesho tunawaahidi matokeo mazuri kutokana na ukiangalia mchezo wetu wa nyuma dhidi ya Simba tumeweza kuwapa ushindi. Kwa hiyo mechi ya kesho tunahitaji kwa nguvu kutokana na msimamo wetu ulivyo, hatupo pazuri, kwa hiyo tunahitaji pointi tatu. Kwa hiyo kesho waje kwa wingi na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kupata pointi tatu.
Swali la pili.
Mchezo wenu uliopita dhidi ya Geita Gold mlipoteza. Unadhani kuna hofu yoyote ambayo ipo kwenu ninyi wachezaji kwa wakati huu kuelekea mchezo wenu ujao?
Sisi kama wachezaji kupoteza katika mechi hakuna hofu yoyote, kutokana ni matokeo na ndio yamepangwa. Sisi hatukutaka kupoteza, lakini matokeo yamepangwa hivyo na imetokea hivyo. Kwa kama kesho tutazidi kupambana zaidi tuweze kupata matokeo. Hicho ndio cha msingi.
Swali la mwisho.
Sawa, uimara wa timu unasababishwa na wachezaji, lakini pia madhaifu yanasababishwa na wachezaji hivyo hivyo wakati mwingine. Kuna mchezaji yoyote ambaye mnaona atakuwa na jicho la pekee kesho mkimtazama katika mchezo, mkimchunga kwa ajili ya kufikia malengo yenu ya alama tatu?
Wa timu gani? Wachezaji wote ni wale wale tu, hakuna mchezaji yote tunayemwona ambaye anaweza kutuzuru. Sisi kama benchi la ufundi wamekaa, wametupa mbinu zao za kuweza kuidhibiti Simba, na naamini sisi tutafanyia kazi kesho tukiwa katika mechi, na naamini mbinu hizo tunaweza tukafanikiwa na tunaweza tukatoa matokeo inshallah.
Asante sana na tuwatakie mchezo mwema.
Shukrani sana sana.
Ya, tumemaliza sehemu ya kwanza ya mkutano huu ambapo tulikuwa na kocha msaidizi Buberwa Bilkes wa KageraSugar pamoja na nahodha msaidizi Faisal Hilal Nasoro ambao wameelezea kwa kifupi namna walivyojiandaa kwenda kuivaa Simba Sports Club hapo kesho. Lakini sasa wakati huu tunakwenda kumkaribisha kocha wa Simba Sports Club Pablo Franco ambaye na yeye kwani anakwenda pia kuelezea maandalizi ya klabu yake kuelekea mchezo huo dhidi ya KageraSugar. Kama nilivyosema hapo awali, mchezo utachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 usiku. Coach, karibu.
Asante.
Yeah, after a great win versus Ruvu Shooting, you had 2 days to prepare against another crucial game versus KageraSugar, one of the teams which managed to collect all the 3 points during the first round. What were the kind of preparation toward that game?
Good afternoon, everyone. First of all, sorry for the delay. I move forward the training 1 hour, trying to reach the press conference as soon as possible. I spent 1 hour and 45 minutes on the road to reach here. I didn't even have time to have shower or to have lunch. I already talked about this. It's a pity that I have to make you wait for me in these circumstances. And I think we need to look for a better solution because this is uncomfortable for everyone. Second thing, you said 2 days to prepare the game. No, 2 days to try to rest because, as you know, most of the times, the day after the game is to rest, then the next day is recovery training session. So this is what we did, 2 trainings to try to recover some players. We don't even have players to complete a 20 list for tomorrow's game. It's going to be a tough game, and as 95% of the times we are facing a team which had one more day than us to prepare this game. But tomorrow we are playing at home. It's going to be a different game than the one we play in Kagera. The only thing I hope is that, because I think in Kagera we play very good the first half, very good. We should have lead that game 4-0 half time. In fact, we scored a legal goal that they disallowed because of a handball. Then they scored in second half also because of a handball. And they didn't say that it was a foul. Both handballs were non-intentional. So according to the rules, their goal was legal. Our goal also in first half was legal. So now in a better pitch, and I hope with the things that we cannot control, manage in a fair way, we hope to have a better result.
Thank you, coach. Karibuni kwa maswali. Karibuni kwa maswali. Kipaza sauti kiko hapo.
Tafadhali sogea hapo ili uweze kusikika vema. Maswali? Nyosha juu kipaza sauti, labda watu watakuona ulipo. Hakuna swali? Karibu.
Tired. What about you?
I'm good. I want to ask you about the race of title. Do you still Simba can win the title? According to your words before, you said about the race, it's difficult. But Yanga yesterday lost the 2 points. Do you see Simba gaining the momentum to fight for the title again?
I'm sorry, but when I'm coming here, I'm not lying. I continue thinking that it's almost impossible. They have a huge advantage. And now the latest news is that we are not going to play after Pamba game, board games at home. We need to go and to play away games. So far, they are the best team in the league when playing away, but they are dropping points when they play at home, so probably it's an advantage one more during this season for them. For us, we are the best team since I'm here in all competitions at home. We only draw against them, 0-0. The other games in all competitions, FA Cup, League, and CAF Confederations, we won. So it's another disadvantage. So it seems that even if we do our job, someone else is going to do something to make it impossible. And this is what I'm feeling. The reality of the situation is that when they are starting playing every 3-4 days, they are dropping points. Same circumstances when we drop points. We only drop points in this league when we play after 3 days in a row, traveling, having no time to prepare the games. And people think that players or coaches or everybody involved in football are robots and we can perform every time. Even for European players, it's impossible to perform every 3 days. You are coming here, you are not professional, you don't have the facilities, you don't have a medical staff, you cannot recover, the food is not good, there's no supplementation, there's no care for the players, the trips are really uncomfortable, so you are spending a lot of extra energy. And now the team that you thought that it was much better than us, but they didn't show, when they have the same circumstances, they are dropping even more points. So that's why I always said, with a fair schedule for both teams and with fair decisions from things that we cannot control, probably we would be even on top of the table, at least since I'm here or what I can talk about. And this is the reality of this competition, and this is the reality that we are going to face in the next weeks. What I can tell you is that I'm going to fight for every single point, every single game, and I'm not going to give up, even if there are 3 games left and we are 8 points behind, because this is the way I've been educated, I've been raised, and what I believe, to do my job in the best way until the last second. So we are going to try. Let's see what happens, but I'm not going to lie you, I think it's difficult.
Thank you coach. Swali la pili.
Coach, you have been not including Chama and Bernard Morrison in your squad. What is going wrong?
They are injured. They are injured. But you can also ask me about Sadio Kanouté, injured, or Chris Mugalu, injured.
Swali la tatu.
Tadeo Lwanga, injured. Jonas Mkude now this game, injured. I cannot play players who are not available, who are not coming for training, who are with the medical staff or at home being treated of their injuries.
Swali la mwisho tafadhali.
Mambo vipi kocha? Dizo hapa kutoka Sport
Safi, safi, safi. Kila kitu fresh?
Freshi. I'm Dizo from Sport Extra. My question is about the technique for dead ball.
For example, in the game against Namungo, first half, 6 corner for the Simba, no goal. But for the Namungo, 1 corner, 1 goal. What next against the KageraSugar, coach?
Precisely after this game, I work on a report about set pieces to see the accuracy of our team when taking offensive set pieces, corner kicks, lateral free kicks especially, because it's true that from direct free kicks or penalty kicks or even one frontal free kick we score goals, but our accuracy is not good enough, especially if you compare the percentage of goals that top teams are scoring in top leagues in the world. If you see Manchester City, probably, if not the team which plays a better football in the world, one of the 3, 4, and they are scoring a lot of goals from set pieces. They are around the 40% of percentage scoring goals, like Liverpool, like top teams in all the leagues. In the last World Cup in 2018, the percentage of goals scoring from set pieces was 43%. Also, football is changing. It's more physical, it's more tactical, it's more difficult to score goals. The games are much more close. It's a lot of equality between the teams, not big difference. So set pieces are unlocking games, and this is a fact. We were underperforming in this area. We are changing things the last day. Last game, as you can see, Enoch is scoring from a set piece. So it's a step ahead. Problem is that we don't have too much time. Today we did a little bit, 10 minutes set pieces, but the team was in a recovery training session, so we cannot be challenging too much. And in defense, I'm not going to say that we are very reliable, because also we concede many chances, but the last game we conceded 2 goals. And when you are playing an away game and you are scoring 2 goals, even if we could score 7 or 8 goals, but we know our lack of accuracy when finishing. When you are scoring 2 goals away, you need to win the game, at least if you want to be a champion team. And if you are conceding 2 goals from set pieces, the first corner kick, the second one after a corner kick, second ball, then in the second ball you are conceding this second goal. It's something that we have to improve as well. And it's something that we are already working on. And I like your question, because you realize of something that we are also realizing, and as a technical staff we are working on. And for me as a head coach, I made my research especially last week, because maybe Mkapa is not needed, or is needed when you are playing against Yanga, for example. The other teams so far we have that needs of goals because we are scoring from some other ways, but when you go and you play away, of course you cannot concede from set pieces, and of course you need to maybe score from set pieces because the fields are so bad and sometimes you cannot play the style of play you want, or when you have a chance the ball is bounding in the last second and then you are missing the chance. So if you take a good corner kick or a good lateral free kick and you are heading good, it's goal, and we have the 3 points instead of 1 point. Good question.
Coach, tomorrow you're going to play against Kagera without two best holding midfielder in your team, Mkude, Lwanga and Kanuti, three of them. Are you going to change style of playing or what?
Erasto is not there neither, I forgot. So we don't have defensive midfielders. So we have solutions. Yes, we have solutions. We can play some other players in that position. We can play with a different system. We can play without defensive midfielders. You will see tomorrow what we are doing today for 15 minutes in the pitch and in the board, and tomorrow in the video. But we try to work on the solutions we have. And with that, with no excuses, tomorrow, even knowing of the difficulties, because when you are missing so many players and so many key players and so many players in the same position, it's difficult to perform the way you want. But I'm sure that tomorrow, even with that, we are going to fight for these 3 points, and we are going to show a good level and give some joy to our fans.
Thank you, coach. This is your time now to express or address anything important to the Simba Sports Club fans.
And NBC Premier League fans as well. Karibu.
No, I have to say thank you to the ones who are still coming to the stadium and supporting us and believing in us, even the difficulties, or despite the difficulties. And I hope they tomorrow, seeing that the team never gives up and still fights and still wants to play good games and score goals like the last one, attend to the stadium. I wish there will be much more fans than the last game against Ruvu Shooting, because they are important for us and we are playing for them, and the ones who are there will have this joy. And when we play at home, I think we always respond in front of them, and tomorrow I hope they can come even if the situation is like that and we are far from the first position, and it's a day in the middle of the week. They have to work, but still at 7 p.m. I hope there's a good attendance and they are supporting us.
Asante sana mwalimu.
Thank you.
Tunakutakia mchezo mwema.
Kidogo Swahili.
Okay, asanteni sana. Tumefikia mwisho wa mkutano wetu kuelekea mchezo namba 183, lakini nina ujumbe kwenu, ujumbe kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Ni muhimu kupata. CEO wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ameniagiza niwaambie kwamba wanahabari na vyombo vya habari ndio mastaa wetu msimu huu, mastaa wetu wakubwa kabisa, kwa namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana nasi kwenye matukio yetu mbalimbali, kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa taarifa za michuano yetu. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu taarifa zenu zimekuwa zikisaidia kwa kiwango kikubwa kuwa motivate, kuwashawishi na kuwafanya mashabiki wetu wa thamani kabisa wahudhurie viwanjani, na wale ambao wanashindwa kufika viwanjani basi wapate moyo wa kwenda kushuhudia michezo hii kupitia television, kupitia kwa wadhamini wetu wenye haki za matangazo ya television Azam TV. Lakini pia wapo wengi ambao wanaendelea kufuatilia michezo hii ya ligi kupitia mdhamini wetu mwenye haki ya matangazo ya redio TBC. Na kwa ujumla, na niseme kwamba ubora unaowavutia watu wengi kwenda viwanjani unatokana na nguvu tunazopata kutoka kwa wadhamini wetu, hasa mdhamini mkuu Benki ya Biashara ya Taifa NBC. Na kwa ujumla wake basi ni wakati wangu huu kufikisha ujumbe huu kwenu kwamba tunaamini yote haya yanaanzia kwenu nyie wanahabari na vyombo vya habari. Tunaendelea kuomba wakati huu sasa tunaingia kwenye mzunguko wa 23. Tumesaliwa na michezo michache kabla hatujafika mwisho wa msimu huu. Basi tuwaombe tuendelee kushirikiana mpaka tutakapofika mwisho, na nimalize kwa kusema asanteni sana, na tunawatakia kila laheri kwenye maandalizi ya michezo inayofuata. Asanteni sana.